Naomba niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hafla hii ya utiaji saini wa mikataba miwili inayohusu mradi wa ujenzi wa barabara Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti. Nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya kutoka Mtwara hadi Mnivata yenye urefu wa kilomita 50. Hivyo nachukua nafasi hii kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kufanikisha azma ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa barabara hii kwa sehemu iliyobaki kutoka Mnivata hadi Masasi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara ya Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabarani na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii utakapokamilika utasaidia kuondoa adha ya usafirishaji wa mizigo na abiria na kuongeza usalama kwa wote watakaotumia barabara pamoja na daraja hili, na itasaidia kukuza biashara mbalimbali. Vile vile itasaidia katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kijamii kwa ujumla na itatoa mchango mkubwa katika shughuli za kitalii. Pia itaunganisha na kuboresha hali ya usafiri na usafirishaji wa malighafi za viwandani kama vile makaa ya mawe na simenti, mazao ya chakula na kilimo, mifugo, uvuvi, bidhaa za biashara na mazao ya misitu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara pamoja na mikoa ya jirani ya Lindi, Ruvuma na Pwani kwenda maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, barabara hii pia ni kiungo muhimu kwa barabara kuu ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay inayojulikana kama ushoroba wa Mtwara, yaani Mtwara Corridor, ambayo inaunganisha na nchi ya jirani ya Msumbiji. Pamoja na manufaa makubwa niliyosema, pia inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi waishio maeneo ya mradi huu utakaopita itaimarika na itasaidia kutoa ajira kwa wananchi wote wakati wa ujenzi wa barabara hii kama alivyosema wenzangu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, leo tutashuhudia utiaji wa saini wa mkataba au mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ni wa sehemu ya kutoka Mnivata hadi Mitesa yenye urefu wa kilomita 100 ambao utekelezaji wake utafanywa na kampuni ya China WeYi Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 141.964, na mkataba sehemu ya pili kutoka Mitesa hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 60 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ambao utekelezaji wake utafanywa na kampuni ya China Communication Construction Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 92.548. Hivyo mikataba yote hiyo miwili itagharimu jumla ya shilingi bilioni 234.512. Barabara hii itajengwa kwa kutumia utaalamu wa Superpave. Barabara ya mwanzo, kipande cha mwanzo chenye urefu wa kilomita 50 ulijengwa kwa kutumia utaratibu wa double surfacing, lakini hii itajengwa kwa kutumia surface ambayo tunasema Superpave, ambao hii itakuwa ni imara zaidi ukilinganisha na ile ya kule. Na wale waliopata fursa ya kwenda kwenye barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda wameona barabara ambayo ni makini na imara kuliko barabara nyingi hapa nchini.
Kwa vile najua mmechelewa, lakini sasa mnakwenda kupata barabara bora na barabara yenye viwango. Ndugu zangu, kama wenzangu walivyosema hapa, wiki moja iliyopita tulisaini miradi ya barabara yenye urefu wa takriban kilomita 2035 ambazo zitajengwa kwa takriban shilingi trilioni 3.77. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Hii ni mara ya kwanza toka nchi yetu kuundwa ama kuumbwa. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, wiki iliyopita tulisaini miradi ya barabara saba kama ifuatavyo: barabara Kidatu Ifakara Lupiro Malinyi Kilosa kwa Mpepo mpaka Londo Lumecha huko Songea yenye urefu wa kilomita 435.8. Tulisaini barabara ya kutoka Arusha Kibaya Kongwa yenye urefu wa kilomita 453.42. Tulisaini barabara Handeni Kiberashe Kijugu Kibaya Njoro mpaka huko kwa Mtoro Singida yenye urefu wa kilomita 384.33. Pia tulisaini barabara Igawa Songwe Tunduma ambayo sasa itakuwa ni njia nne yenye urefu wa kilomita 237.9. Pia tulisaini barabara Masasi Nachingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175. Ndugu zangu, pia tulisaini barabara kutoka Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago mpaka Maswa yenye urefu wa kilomita 339. Na pia tulisaini barabara Mafinga Mtwango Mgololo yenye urefu wa kilomita 81. Hii ni historia mpya tuliandika wiki iliyopita. Wageni waalikwa, gharama ujenzi wa miradi hii miwili kama nilivyoitaja tutaosaini leo ni muhimu sana. Kwa hivyo ninawaelekeza TANROADS lazima tusimamie barabara hizi kwa viwango vinavyostahili ili tupate value for money ya miradi hii. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, vile vile ninaomba tuwape ushirikiano mkubwa makandarasi walioko kwenye miradi hii miwili, hususan watakaofanya kazi hii, ili kazi hizi zimalizike kwa wakati na viwango vinavyostahili. Wenzangu wamesema kuna baadhi ya miradi sasa hivi kumekuwa na changamoto ya wizi wa vifaa kama vile saruji na nondo, lakini naamini watu wa Mtwara ni wastaarabu, watu wa Mtwara ni watu wenye heshima kubwa. Ninaamini hapa haitotokea mambo kama hayo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mkoa huu muna waheshimiwa wabunge wenye uwezo mkubwa. Mheshimiwa Mkuchika amesema hapa kwamba viongozi hawa wanashirikiana na wanafanya kazi usiku na mchana, na amepigania sana barabara hii. Kwa vile mimi kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ninaomba kuambia tunawashukuru sana wabunge kwa kufanya kazi nzuri. Na naomba niwahakikishie tu kwamba barabara zote mlizoomba, nikianzia na barabara ya Liwale Kitangali mpaka Mtama, tayari tumeshatoa pesa kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu. Barabara Mtwara Tangazo mpaka Kilambo pamoja na Gati tayari tumeshatoa pesa kwa ajili ya kufanya feasibility study na upembuzi yakinifu. Barabara Liwale Mbuyuni nayo tayari tumeshatoa pesa. Tutahakikisha kwamba tunakwenda kuzijenga barabara hizi haraka iwezekanavyo ili kuondoa shida. Mwisho kabisa, tutahakikisha kwamba tunaunganisha tena mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi kwa kupitia barabara Liwale Mtama, kuhakikisha kwamba tunapunguza sana mwendo watu wanaotumia usafiri wa magari kutoka hapa mpaka kufikia huko Mtama. Ndugu zangu, sisi kama serikali tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Tuendelee kuwahudumia Watanzania hawa, na sisi tutatoa kipaumbele kwa kila mnalotaka kuhakikisha kwamba tunaifungua mkoa wetu wa Mtwara.